أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حكم الموت على عباده وعدل بينهم، بين الأمير والرعية والغني والفقير والكبير والصغير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة العدل والحق، شهادة من قال ربي الله ثم استقام. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: إنك ميت وإنهم ميتون. وقال أيضا: محمد رسول الله قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلوا انقلبتم على أعقابكم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم العرض والقيام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار سالمين. اتقوا الله عباد الله، فإن التقوى وصية الله على خلقه أجمعين. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوا الله تبارك وتعالى وقولوا قولا سديدا. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Shimdi zote njema astahiki yeye Allah subhanahu, Allah ambaye amehukumu kifo kwa kila kiumbe kilichoko hai na amehukumu kuhiliki kwa kila kiumbe kilichoko hai na kisicho hai, kama asemavyo yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala: kullu shay'un halik illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Kila kitu kitakwisha isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala pekee Na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kuna hukumu kwa yale tuliyokuwa tukiyafanya, na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kuna marejeo ya kila mmoja wetu akayaone matendo yake vile alivyoyatengeneza. Nashuhudia kwa haki na uadilifu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtume wa kweli, katekeleza amana aliyopewa na Mola wake, kaunasihi umma, amefuta dhulma, ameondoa giza, mpaka mimi na wewe na mwingine asiyekuwa kati yetu amekuwa ni Muislamu. Anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu, khitaban li Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa imeelekeza kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimwendee. Allah Karim anamwambia innaka mayitun, wewe Muhammad ni maiti, wa innahum mayitun, lakini na hao wengine pia ni maiti. Maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yameelekezwa kwa yule ambaye ni mbora wa viumbe, yameelekezwa kwa yule ambaye kwake yeye ndiyo umma unaokolewa kutoka katika moto wa Jahannam na kupelekwa katika Janna. Maneno haya ya Allah Karim yanaelekeza kwa yule ambaye Allah Karim mwenyewe amwita ni nuru. Allah Karim amwita Muhammad nur, kwa maana yenye kuangaza. Lakini pamoja na Muhammad kuwa ni nur, Allah Karim huyo huyo anamuelekeza Muhammad kwamba innaka mayyit, wewe Muhammad ni maiti. Sasa usijesema sie ambao ubora wetu si lolote si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja tuliojaa madhambi, waja ambao qalla shukuruna, zimekuwa chache sana shukurani zetu, lakini ni waja ambao vile vile yamezidi sana mashtaka yetu, hatujui kwamba kitabu yetu sisi inakuwaje. Kama yule ambaye ni mbora, ambaye alijitoa maisha yake kwa ajili ya Allah Karim, ambaye alisimama usiku mpaka miguu ikavimba, ambaye yeye ameamua kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah kunasihi umma, yeye ambaye kausimamisha Uislamu, ambiwa innaka mayyit. Baada ya hapo Allah Karimu akaibadilisha khitabu, akaielekeza kwa washirikina na makafiri wa Maka, lakini kwa wanadamu wote wa innahum mayitun, vile vile na wao ni maiti, watakufa. Wewe Muhammad maiti, na hao wengine pia maiti watakufa. Halafu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mtarejesha nyote kwa pamoja, na kila mmoja alipo kwa mujibu wa matendo yake. Ndugu zangu katika imani, kharaja yawman al-Imam Ali karamallahu wajha, siku moja al-Imam Ali, Allah ameukirimu na aukirimu uso wake, ametoka maa ashabi, pamoja na sahaba zake, yani pamoja na sahib zake, rafiki zake, ila al-maqabir, mpaka walipofika makaburini. Imam Ali karamallahu wajha alipofika makaburini, kama kawaida akatekeleza ile haki yake kwa watu wa makaburi, kwa maana ya kuwatolea salam, salamu alaykum ala diyar ahla alqubur min almu'minina walmu'minat wa inna insha Allah bikum lahiqun, katika riwaya. Na baada ya kutekeleza haki hiyo, akawa kana kwamba ameelekea yale makaburi, na akawa anawaambia inna amwalakum warathuha ghairukum, watu wa makaburini nisikilizeni, Hakika mali zenu mlizokuwa mnazikusanya, mlizokuwa mnapupa katika kuzitafuta, msijali mnachukua mali hizo kwa halali au kwa haramu, mali ambazo ninyi mlikuwa mabakili hamtaki kuzitolea sadaka wala zaka, mali ambazo ninyi mlitaka kuuana kwa ajili ya mali hizo, warathuha ghairakum, wameshazirithi wasiokuwa ninyi. Ile hela uliokuwa wewe unaiweka benki taratibu taratibu, ya kwamba nitafanya jambo fulani, nitafanya jambo fulani. Umri wako umeumaliza katika kusoma, katika kutafuta maisha, umepata kazi, umepata fedha, ukawa unadhulumu haki za umma, unadhulumu watu, ima ukatafuta kwa halali au kwa haramu, ukajikusanyia magari yako uliokuwa umeyaweka ndani, majumba ulionunua kila kona ya miji na kila mji mkubwa, warathuha ghairu, tayari majumba hayo, fedha hizo, magari hayo wamearithi wasiokuwa ninyi. Lakini si hivyo tu, Imam Ali akaendelea kuambia, wa inna diyarakum, na hakika nyumba zenu, sakanuha ghairukum, wameenda kuishi katika nyumba hizo wasiokuwa ninyi. Nyumba ilikuwa ya mtu mkubwa, mtu mkali, hataki kuona zogo la watu katika nyumba yake, hataki kuwakirimu wageni, hataki kuwalishiza maskini katika nyumba yake, hataki kuwakirimu maalimu. Nyumba ambayo ilikuwa imejitenga, ina upweke. Baada ya muda tu ya wewe kufumba macho, Imam Ali anasema sakanuha ghairukum, tayari nyumba ile uliokuwa unawazia watu wameshaingia watu wengine wanaishi, na huenda anaishi sasa ni adui yako mkubwa uliyemwacha katika ulimwengu. Lakini baya zaidi, Imam Ali anawaambia wa inna azwajakum, na wale wake zenu ambao mlijichagulia wazuri kabisa, maana fedha alala benki nje, gari lalala nje, lakini mke atalala ndani, tena ubavu kwa ubavu, shuka moja, kuonesha ile thamani yake. Na ukitaka kumchokoza mtu, basi wewe mchokoe kwa mke wake, ndio utamuona. Pamoja na hayo sasa, Imam Ali anawapa taarifa wale ambao mapenzi yamezidi sana kwa wake zao na wale ambao hayajazidi sana, naambia wa inna azwajakum, na hata wale wake zenu mliokuwa mnawapenda sana, tazawwajna ba'dakum, bahati mbaya wameshaolewa baada ya ninyi kufa. Maneno haya Imam Ali alikuwa anapeleka khitab kwa watu waliolala katika makaburi, kana kwamba anawaambia na wanamsikia, lakini ikiwa ni wazi na irshadi kwa wale walioko hai, kwamba wewe ulioko hai leo unatafuta mali, upo katika kutafuta maisha kiasi kwamba labda yatokea wajisahau mpaka ukamwacha Mola Karimu, sala ikapita huko katika kutafuta mali, sala ikapita huko na mke wako chumbani, sala ikapita huko katika kuhangaikia majumba yako. Basi Imam Ali kama anawakumbusha wale walioko hai watanaba, wazinduke kwamba si lolote hivyo anavyotafuta, wajue kwamba siku moja mali unayotafuta watarithi wasiokuwa wewe, tena uje sio mbali, ni kesho, na huenda sio kesho, ni leo jioni, maana ukishafumba macho hata nguo uliofia wanakuvua, sio mali yako tena. Si watu waangalie. Mmoja katika sahibu za Imam Ali akamuuliza Imam Ali, hivi wanasikia atukhatibu almauta? Imam Ali, mbona unawaongelesha maiti? Mbona unawaongelesha maiti? Basi Imam Ali akamwambia yule sahibi yake, kisoma katika sura Kaf, alisoma aya moja, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Allah baada ya kueleza akasema, itafikia wakati Mwanadamu ataondolewa pazia katika macho yake, fabasaruka al-yawma hadid, macho yake yatakuwa yanaona sana kuliko yanavyoona leo. Na hivi ndivyo hali ilivyo baada ya mwanadamu kufariki. Mwanadamu akishafariki, basi kusikia kwake kunakuwa ni zaidi ya wewe unavyosikia. Kuona kwake mwanadamu yule kunakuwa ni zaidi ya wewe unavyoona, maana anaona maanawia, kimaana anaona kiroho. Sasa kuona kwake kunakuwa ni kwa mbali zaidi, na hali hii inaenda kumkuta kila mmoja. Allah Karim, nikianzia mwanzo wa aya hizo, asema katika sura Kaf, wajaat sakratul maut bilhaq, na kifo na uchungu wa kifo utakuja kwa haki kwa kila mmoja. Dhalika ma kunta minhu tahid, na kifo ndicho ambacho ulikuwa unakikimbia mwanadamu wewe. Maana hata mtu mkongwe kabisa ukimwambia sasa umeshafika laishai unakaribia mauti, basi hutasema naye mpaka anakufa kweli. Sema wanchukia, waniombea kufa mimi. Lakini Allah Karimu asema kifo kitakuja kwa haki. Dhalika ma kunta minhu tahid, na hicho kifo ndicho ambacho wewe ulikuwa unakikimbia, basi kitakuja. Wanufikha fi suri dhalika yaumul wa'id, halafu baada ya kufa utafufuliwa. Dhalika yaumul wa'id, hiyo ndiyo siku watu walioahidiwa. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, halafu kila mmoja atakuja akiwa na mlinzi wake na shahidi juu yake. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, kila mmoja anao malaika wawili tena wenye kuandika amali za kila mmoja. Kwa mwanadamu akitafufuliwa tu, basi mara moja wale malaika ambao walikuwa ni muwakkal kwake kwa kumwandikia amali zake za kheri na shari, basi mara moja watakuwa nayo wampeleke mpaka kwenye maukifu ya hisabu. Baada ya hapo sasa ndio mwanadamu yule ataambiwa, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, mwanadamu wewe ulikuwa umejisahau kuhusu jambo hili la kufa. Mwanadamu wewe ulikuwa umejisahau kuhusu jambo hili la kufufuliwa. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, basi tumeshaondoa vizuizi katika macho yako. Ulikuwa huoni moto, unaambiwa ghaibu kwamba kuna jahannam, jamani kuna jahannam, basi leo utauona moto. Mwanadamu atababaika, atakukuruka, kutaka kukataa, maana jidal, majadiliano ndiyo tabia ya mwanadamu, kubisha, ukorofi. Innal insana lirabbihi lakanud, hataki kuamini, basi shahidi yake jamaa yake atamwambia haya ndiyo ambayo nilikuhifadhia, hakuna mengine. Waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid, haya ndiyo niliandika. Wewe uliishi katika dunia katika pupa ya maisha, uliishi katika dunia hujakumbuka kufa, uliishi katika dunia unafanya maasia, uliishi katika dunia wewe hamu yako na hamu yako ilikuwa ni kuitafuta dunia na kuijaza. Basi na sisi ndio tulichoandika hicho, tumeandika zina, tumeandika wizi, tumeandika uongo, tumeandika utapeli, tumeandika dhulma, tumeandika rushwa, tumeandika kila kimoja kimeandikwa, na ndicho ambacho kitahudhurishwa. Na ndivyo Mungu anavyosema, kullu kabirun wa saghirun mustatar, katika surati Iqtaraba linnasi hisabu, Suratul Qamar, asema kila kubwa na dogo basi mustatar, limeandikwa na limewekwa vizuri katika kitabu. Kwa kila mmoja, maneno yale Imam Ali yalikuwa yanakusudiwa kwamba kila mmoja aangalie katika utafutaji wake, aangalie katika maisha yake, ni kwa namna gani anajiandaa kwa ajili ya mauti. Ndugu zangu, mwanadamu anapokufa kuna mambo matatu huwa yanamfuata kwa wakati mmoja. Mwanadamu anapokufa, mwanadamu yoyote, kuna mambo matatu huwa yanamfuata kwa wakati mmoja. Kwanza, mali yake. Pili, ahali yake, family. Tatu, amali zake. Kwa bahati mbaya sana mwanadamu huyu huwa habaki na chochote katika kaburi isipokuwa amali. Mali itarudi nyumbani, ahali watarudi nyumbani.
Mke atalia sana, mtoto atalia sana, lakini nikimwambia mtoto huyu kalale na baba yako mahala pale, hakubali. Ni i'tibar. Dunia haijengwi kwa ahwal, inajengwa kwa amali. Maisha mazuri hayajengwi kwa hali, kwamba mtu akiwa na fedha nyingi ndio atakuwa na maisha mazuri. Hasha wakala. Ndio ni moja ya instrument ambazo mtu anaweza kutumia kutafutia maisha mazuri, lakini sio solution ya mwisho kwamba maisha mazuri yanaweza kupatikana kwa fedha. Lakini vile vile family kubwa, mtu akawa ana ukoo mkubwa, sio kwamba kwa kuwa na ukoo mkubwa ndio atakuwa na maisha mazuri. La, maisha mazuri yanajengwa na amani. Mtu akawa ni mchaji Mungu, akawa na huruma, akawa ni mpole, anawajali wengine, anawasaidia, basi atajihisi maisha yake ni rahisi na maisha yake ni mepesi, na hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Kwa hiyo tukiwa na hamu na hamu ya kuitafuta dunia, vile vile jamani, tuwe na hamu na hamu ya kuitafuta akhera. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema kwamba jenga dunia yako kana kwamba unaishi milele. Itengeneze dunia yako. Kama ni mkulima, lima kweli, sio mvivu. Kama ni mwanafunzi, soma kweli, usilale. Kama ni mfanya biashara, basi hangaika sana. Famshu fi manakibiha wakulu min rizqi, tembeeni kusini na kaskazini, mashariki na maghrib, kabla kutafuta riziki. Lakini vile vile jenga akhira yako kama unakufa kesho. Sio ujenge dunia tu, hangaikie dunia tu, matokeo yake dunia inakukaba, inakuvuta mpaka unajikuta unaingia kaburini huna chochote. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Tuhangaikia dunia mpaka siku moja ajikuta akishastuka yuko katika lahad, mwanandani, hawezi kupenya mahala popote, akatoka. Ndio anashtuka, ana hivi, kumbe nilikuwa na mali, kumbe nilikuwa na watoto na mimi. Ndio maana inapokewa kwamba siku ya Kiyama Allah karimu, baada ya kuwafufua watu, basi atakuwa anawauliza, wataulizwa watu wema kwamba kam labithtum, mmekaa duniani miaka mingapi? Hebu semeni nyinyi watu wema, watu wa janna, mmekaa duniani miaka mingapi? Basi watasema labithna yauman au ba'da yaum, tumekaa siku moja au tumekaa masaa machache katika siku. Halafu Mungu atawaambia, kwa siku moja yenu mliokaa duniani na kwa masaa machache mliokaa duniani mmefaulu kuingia janna. Halafu wageukiwe watu wa motoni na wao waulizwe, kam labithtum, mabwana nyie mlijitia wapenda starehe sana, wanawake wote wa kwenu, disco zote za kwenu, michiriku yote yenu, nyie ambao mmehasir maisha yenu katika maisha ya dunia, mmekaa duniani miaka mingapi mpaka mkata ladha za maisha, mpaka mkapata ladha ya maisha, mmekaa duniani miaka mingapi? Na wenyewe watasema labithna yauman au ba'dha yawm, tumekaa siku moja au sehemu ya siku. Na kila mmoja ajua kwamba amepitia maisha yake mahala kwingi, pengine ana miaka 45, aweza akaelezea maisha yake ya miaka 45 kwa saa moja tu na akamaliza. Nimesoma shule miaka 7, nimemaliza shule, nimeenda secondary school, nimetoka hapo, nimefanya hivi, nimefanya kwa muda wa saa moja tunayo ikawa kubwa, maisha ya miaka 45 yote yakamaliza kidogo. Sasa tumeishi nini? Lakini hebu tazama katika huo muda kidogo ambao ameishi mwanadamu huyu, namna gani alivyojivuruga. Subhanallah, ameichafua nafsi yake, amekwenda mbali sana na Mola wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba mmoja aitwa Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharib. Abdullah, ishi katika dunia kama mgeni au abiri sabili au mpita njia. Mgeni anapokuja basi anaishi kwa muda mchache, then anarudi kule. Mpita njia anapita njiani katika mahala akapumzika chini ya mwembe. Si kwamba akiondoka pale ataondoka na kivuli chake, hasha, atakiacha pale, ataondoka. Atakuja mwingine pia atafanyaje? Atakaa mahala pale. Sasa Mtume Muhammad anamwambia ishi kama mpita njia, Ukifika mahala, yaani umefika duniani hapa, umepita njia, umepumzika tu, safari yako bado ndefu inaendelea. Halafu Mtume akaendelea akamwambia, idha asbahta fala tantadhir masaa, ukifikiwa na asubuhi usingoje jioni. Wako watu wanafikiwa na asubuhi wangoje jioni. Wa idha amsaita fala tantadhir sabah, na vile vile ukifikiwa na jioni basi usije ukangoja asubuhi. Ule muda ulionao ndio wakati wako wa kufanya. Ndugu zangu, maisha haya dunia ni maisha ya mpito. Kila mmoja ana haki ya kuyatazama kwa uzuri kabla siku haijafika. Asema mshairi, ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ambaye umeshughulishwa sana na dunia, wagharrahu tulul amal, na matarajio ya muda mrefu yakawa yamekudanganya. Almautu yati baghtatan, jamani kifo kinakuja ghafla. Walikuwepo watu wana maguvu, walikuwa watu wana mali, walikuwa watu wana ashira, ukoo mkubwa, lakini ghafla tu unamwona mtu kaanguka, kafa na kaondoka, tena bila taarifa wala kuaga, hata wasia hajaacha. Almautu yati baghtatan, jamani kifo cha ghafla. Walqabru sunduku alamal, vile vile kaburi ni sanduku la matendo. Sema mshairi mwingine katika kauli yake kwamba tallahi law asha alfata fi dahrihi alfa min al'awami mutanaiman fiha bikulli ni'ma ma kana kulla dhalika an yafiya bimabiti awwali layli fi qabrihi. Shairi huyu anasema kwamba tallahi, namwapia Mola, law kana law asha alfata fi dahrihi, lau kwamba mtu akiishi katika maisha yake yote ya dunia, alfan min al-a'wami mutanaiman fiha bikulli ni'ma, akaishi miaka 1000 na miaka yote 1000 ananeemeka tu, kwamba miaka yote yeye amekaa katika raha, kila raha unayojua wewe, kama ni mke mwema anaye, kama ni ukoo mkubwa anao, kama ni majumba anayo, kama ni mavazi tele, kama ni mali basi nayo pia imejaa, kila neema ameneemeka kwa muda wa miaka 1000 ameishi katika maisha ya dunia. Ma kana kullu dhalika an yafia, hayo yote hayawezi kuwa yametosheleza bimabiti awwali lailatin fi qabrihi, kulala kwake siku moja katika kaburi haiwezi kutosheleza. Maana kulala katika kaburi si mchezo. Fikiria ule mwanandani mdogo namna ile, mtu awekwa, halafu aweka na ubao, na watu wasio na huruma wanaweka na tani ya udongo juu yako, kwamba hii siku moja inaweza ikatosha na neema zote ulizoishi miaka 1000 katika dunia. Hapo usije ukasema ile misukosuko ya siku ya kwanza katika wewe kuingia katika kaburi, misukosuko ya kutoka roho, misukosuko ya kuacha mali yako, watoto wako, misukosuko unayokutana nayo ya maswali ya Munkar na Nakir. Hapo usiseme yale matendo yako uliokuwa umeyafanya. Yote haya hayawezi kutosheleza. Kila mmoja ajitahidi akumbuke mauti, ajenge dunia na akhera kwa ajili ya kupata mema. La tansa almaut wal maut la yansaka, usikumbuke kwamba usisahau kifo, kwani kifo wewe hakija kusahau. Aqulu qawli hadha. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, khutba ilikuwa inatukumbusha kujitahidi kuangalia upya maisha yetu, kuangalia upya namna gani tunavyoendelea. Tumalizie hotuba yetu kwa maneno machache aliyasema mshairi mmoja ambaye amefariki mwaka wa 211 Hijri, karne za kwanza kwanza, kama karne ya pili tu baada ya mtume kufa. Shairi huyu aitwa Abul Atahia. Katika mashairi yake alikuwa anasema, analhu wa ayyamuna tadhhab, hivi tunafanya upuuzi hali siku zetu zinaondoka. Wanalabu wal mautu la yal'ab, halafu sisi tunamaliza umri wetu kwa kucheza, lakini kifo hakichezi Waislamu. Ajibtu lidhi la'abin qad laha, tunamshangaa sana mtu ambaye ana michezo na amepumbazika katika michezo yake. Ajibtu wa mali la a'jab, tunamshangaa na kwa nini tusimshangae mtu kama huyu? Ayalhu wa yal'abu min nafsi, hivi anacheza na kupumbazika kwa nafsi yake. Tamutu wa manziluhu yakrab, nafsi yake inaenda kufa na nyumba yake inaenda kubomoka. Tara kulla ma saana daiman ala kulla ma sarana yaghlab. Ukitazama maisha ya mwanadamu, mshairi anasema tunaona yale yale yanayotuchukiza ni mengi sana kuliko yanayotupendezesha. Tazama taa ni machache, tazama maasi ni mengi. Tazama mambo yanayokukurubisha kwa Mungu ni machache, yanayokupeleka na Mungu mbali ni mengi. Sasa mtu anacheza, anapumbazika, hali akiyatazama matendo yake yanamsuta. Tunaona usiku na mchana namna gani unapopita na kuingia, Na hatujui kwamba ni katika siku gani, ni katika wakati gani, ni mchana au ni siku, tunaweza tukaondoka. Kila mmoja ajue, kila ambaye anayopumzi, kila mtu ambaye ana muda basi ajue muda wake unakwisha, na kila mtu ajue kwamba matendo yake yanaandikwa. Hadha wa sallu.